Maisha na Muziki ni kitabu ambacho pia kimeandikwa na Sugu. Ameelezea vitu vingi sana vya safari yake ya maisha mpaka kwenye muziki. Naamini pia ameelezea zile hustling na vitu vingine. Wewe ni mwaga ni mpenzi wa kusoma vitabu, labda umenunua leo kitabu?
Hichi kitabu nilishawahi kukisoma lakini inabidi nikisome tena.
Okay.
Yeah, nimpongeze sana kwanza Sugu kwa kuandika kitabu, kwa sababu ukiandika kitabu unakuwa umeongeza kitu kwenye bahari ya maarifa. Watu wanaotaka kujifunza kuhusiana na hustle watasoma, watu wanataka kujifunza kuhusiana na career ya muziki watamsoma, namna ya kutransform kipaji chako kutoka sehemu moja kwenda nyingine watamsoma, watafiti ambao watakuja kutafiti kuhusiana na mambo ya industry watamsoma, watafiti wa politics watamsoma. Amefanya kitu kikubwa sana kuandika, lakini pia kuandika ni zoezi zuri sana la kufikiri. Ukiwa unaandika unafikiri, ukiwa unaandika unapangilia. Kwa hiyo pia kwake yeye Sugu ameongeza kitu sana kikubwa kwenye akili yake, kwa sababu kuandika ni zoezi la kufikiri na kupangilia mawazo, ambalo sio zoezi rahisi, na ukifanikiwa kulifanya akili yako inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Watu wengi wanaaminigi ma show ama matamasha ya kihip hop basi pangekuwa mikono juu, twende hivi, lelele, yani zile vitu za vurugu vurugu. Lakini leo tumeona kitu kingine tofauti kabisa, watu wamevaa suti, watu hawana mbwembwe nyingi, ni mtu akipata vibe anaweza kainuka akacheza. Tutegemee kuona pia matamasha kama haya Nikki akiyafanya zaidi, ama pia na yale matamasha ya twende hivi twende hivi yatakuwepo.
Hip hop ni kama menu, inakupa chakula tofauti kulingana na muktadha tofauti. Ukiwa kwenye tamasha kubwa la uwanjani una deliver kulingana na aina ya audience. Ukiwa kwenye corporate una deliver kulingana na aina ya audience.